Nashukuru sana mkuu wa wilaya ya Kinondoni pamoja na wageni wote kutoka wilaya hii ya Kinondoni. Lakini washukuru sana pia viongozi wa serikali ukiwemo naibu waziri pamoja na mkuu wa wilaya ndugu yangu Kheri James. Nikushukuru sana pia katibu mkuu wa wizara. Niwashukuru sana, hapa namuona KR, nakushukuru sana kwa upendo wako mkubwa. Tunajua ukiwepo kuna salamu za Mheshimiwa Rais. Lakini nashukuru sana pia mtendaji wa benki ya CRDB Tanzania pamoja na wageni wote ambao wamefika kwenye msiba huu mkubwa sana. Kwanza mtuwie radhi kwa sababu ya matukio kadhaa ambayo yapo kwenye mkoa wetu, lakini tukasema ni muhimu sana hata kama ni kwa kuchelewa, lakini tuweze kufika ili angalau tuweze kulia sote kwa pamoja katika msiba huu mkubwa wa ndugu yetu Gardner. Mimi kama mkuu wa mkoa nilipata bahati tu ya kuzungumza mara kadhaa. Na wakati fulani hivyo tembelea pale Clouds nimepata pia kutana naye. Lakini mara baada ya msiba nilimpigia mkurugenzi mtendaji wa Clouds ili angalau tuzungumze naye na kumpatia pole sana kwa sababu ya kuondokewa kwa mtu muhimu. Lakini nyie mtakumbuka kwamba Gardner alijipatia umaarufu mkubwa kutokana na ucheshi na aina hasa utangazaji wake katika kipindi cha Jahazi, na hadi umauti unamkuta mtangazaji huyu alikuwa amelazwa kama ambavyo taarifa tumeipata sote kwa pamoja. Lakini katika mahojiano yake na kipindi cha XXL yaliyofanyika mwanzoni mwa mwezi huu, Gardner alisema alianza kujisikia vibaya wiki chache zilizopita na baadaye akapelekwa hospitali ambapo aligundulika kuwa na tatizo ambalo lilipaswa kulazwa. Na Machi 17 mwaka huu, binti yake ni msanii wa Bongo Flava Malkia Karen alitupia katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na baba yake marehemu ambaye sasa amelala. Na Gardner pamoja na mtoto wake ambaye ni mjukuu wake wakiwa katika moja ya hoteli akimtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa akitimiza miaka 50. Baada ya watu maarufu wakiwemo viongozi wa serikali, wanasiasa pamoja na wasanii, muda mfupi baada ya taarifa hiyo katika kurasa zao waliweka picha mtangazaji huyu akiwa kazini enzi za uhai wake kama sehemu ya kuomboleza kifo chake. Hii inamaanisha alikaa vizuri na watu wengi, na ndio maana wengi tumeguswa na mioyo yetu inasononeka. Katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni ndugu yangu Msigwa, nimeshtushwa, nimeumia na nimesikitishwa sana kifo cha kaka Gardner G Habash, mtangazaji mwandamizi wa vyombo vya habari. Lala salama bro, umefanya mengi katika tasnia yetu ya habari, mwendo umeumaliza, huna baya. Poleni na familia, Clouds Media, ndugu jamaa na marafiki. Na kwa sababu uko hapa ndugu yangu Msigwa, nimefuatilia na nikaona namna gani pia ulivyobeba dhana hii kubwa kuwa ni msiba wa kitaifa pia. Pole, lakini poleni sana pia wanafamilia wote kwa ujumla wake. Aliyewahi pia kuwa mbunge wa Mikumi ndugu yangu Haule, msanii wa hip hop, ameandika, pumzika kwa amani ndugu yangu Captain, tangulia na sisi tunafuatia kaka. Poleni sana Malkia Karen, Clouds Media Group pamoja na ndugu na jamaa na marafiki kwa kifo hiki kubwa cha mpendwa wetu. Tumwombee hii ndugu yetu aweze kulala mahali pema peponi. Na msanii pia Bongo Flava Nandy ameandika, da kaka yangu pumzika kwa amani. Wewe ni moja ya mtu poa sana na unayetoa support na msaada mkubwa. Moyo wako ni mwetu. Rest in peace brother, pumzika kwa amani kaka. Hii inamaanisha kwamba ndugu yetu Captain Gardner pia ameumiza wasanii wengi, wakiwemo wasanii ambao wamepata muda wa kutweet mambo ya msingi. Ndamaradi pia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, Gardner jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu akupumzishe kwa amani kaka, pumzika kwa amani kaka yangu, kazi ya Mungu haina makosa. Nihitimishe tu kwa kusema msiba huu ni msiba wetu sote, na sisi kama viongozi wa serikali tunaungana nanyi katika kipindi hiki kigumu, na katika nyakati zote, ndugu zangu, watu wa habari, wasanii na watu wengine ambao mko hapa, naomba sana msanii mwenzetu, mtangazaji Anapopata tatizo lolote katika enzi za uhai wake, tupeane japo hata taarifa, ili angalau tushiriki katika kuokoa maisha yake. Wakati fulani tunakutana tuko wengi katika misiba kama hii, lakini tunapokutana, rai tungepata nafasi ya kukutana mwenzetu huyu anapoumwa akiwa pale kwenye hospitali, tukachanga michango yetu hapo, tukashiriki kuokoa maisha yake, ingeweza kuwa na tija kubwa sana. Uwingi huu wa watu rait angeuona kwa macho yake, inawezekana kabisa kwamba angemshukuru Mungu wa mbinguni aliyemzaa na kumleta duniani, pengine kuliko leo alipofumba macho na leo tukawa tunayaongea mambo mengi, yeye akiwa amenyamaza, akiwa yupo tena nasi katika ulimwengu huu sisi tuliopo. Kwa naomba sana tuendelee kuwa na mshikamano, na hasa katika uhai wetu. Mtu akishafariki roho yake na mwili wake vimekushajitenga, na sisi ambao tutapata bahati ya kuishi mpaka hapo naye Mungu atakapoamua vingine, basi tutoe michango yetu kuhudumiana tukiwa hai kuliko mwenzetu anapokuwa amekushapoteza maisha yake. Na baada ya kusema haya, narudisha tena poleni kubwa kwa ndugu, majamaa na marafiki wote kwa msiba wa mpendwa wetu. Asanteni sana.
Kwa sababu mimi nina moyo wa mawingu, nataka kuwa rafiki wa nyakati zote, nathibitisha.